Naitwa Mchungaji Msafiri Mtenzi, mimi ni katibu wa Southern Highland Conference, na ningependa niongelee kidogo umuhimu wa kanisa kutambua huduma za idara ya vijana. Unajua, sehemu kubwa sana ya kanisa letu ni vijana, na vijana ndio nguvu kazi katika kanisa letu. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba kama kanisa litawapatia kipaumbele vijana, maana yake ni kwamba kazi ya Mungu itakwenda. Wakifundishwa, wakielekezwa na wakajua cha kufanya, basi wanaweza kusaidia sana katika kupeleka ujumbe wa malaika watatu. Sasa hivi kanisa linazungumzia Impact 2025. Vijana wakifundishwa vizuri na kuelekezwa vizuri, wanaweza kufanya sehemu kubwa sana. Kwa wito wangu kwa washiriki ni kwamba hebu tuwapatie kipaumbele vijana wetu, wasichana kwa wavulana. Tukishawapatia kipaumbele, tuwaelekeze nini wanachotakiwa kufanya. Naamini kabisa wakishakijua, kanisa letu litatimiza makusudi yake ya miaka hii mitatu ya kupeleka ujumbe kwa ulimwengu.
Kwa ndugu zangu wapendwa, chonde chonde, tusiwadharau watoto.
Asante. Mimi ni mchungaji Meshack Jackson Zilakwega, mkurugenzi wa idara ya huduma za vijana, chaplainsia na muziki katika jimbo la Nyanda za Juu Kusini. Leo imekuwa ni sabato ya pekee ambapo tumekutanika vijana, viongozi wa vijana, viongozi wa kwaya, viongozi wa waimbishaji wa nyimbo za vitabuni na wazee wa makanisa, wachungaji wa mitaa kutoka jimbo zima la Nyanda za Juu Kusini. Wapo watu ambao wametoka mkoa wa Ruvuma, kutoka mkoa wa Njombe na mkoa wa Mbeya. Na tumekuwa na mseminishaji kiongozi wetu wa idara ya huduma za vijana, chaplainsia na muziki, Mchungaji Joseph Ezekiel Zombe, mkurugenzi wa idara hizi katika ngazi ya Union. Na baada ya mikutano hii tunatarajia kwamba vijana wakawe katika moto ule wa kujihusisha baada ya kuwa wamehusishwa katika kutenda mambo yote ndani ya kanisa hili, na hivyo watakapokuwa wametoka hapa tunatarajia kwamba wakawe mfano bora katika kujihusisha. Na katika ule mpango mzima wa kudabo washiriki, tunawatazamia vijana kuchangia kwa kiasi kikubwa. Lakini pia swala la uimbaji linaenda kuchukua sura mpya baada ya kuwa limetolewa maelekezo vizuri na mkurugenzi mwenye dhamana hiyo kwa ngazi ya union. Watu tunategemea kwamba kutakuwa na mabadiliko makubwa. Ni kweli ya jimbo la Nyanda za Juu Kusini tumekuwa mfano mzuri wa kuigwa katika kurekebisha mfumo mzima wa uimbaji katika kufuatilia falsafa ya muziki wa kanisa la Waadventista wa Sabato, lakini bado kuna vitu ambavyo vinahitaji marekebisho, na tunaamini kwamba baada ya semina hizi mambo yatakwenda vizuri. Mungu awabariki sana.
Kwa majina naitwa Deborah Christopher Nyaki, natokea mji mdogo wa Mbalizi katika kanisa la Mlima Levi. Mimi kama kijana nanufaika na semina hizi elekezi kwa ajili ya vijana kwa sababu zinanufaisha. Kwanza kabisa, kitu cha kwanza zinanisogeza karibu na Mungu. Kitu cha pili, zinanisaidia katika maisha yangu ya kila siku. Ujasiriamali tunajifunza, uongozi tunajifunza. Kwa mimi mwenyewe nakuwa kiongozi na katika jamii pia nakuwa kiongozi. Kwa hiyo sasa nawashauri viongozi wa makanisa na viongozi wakubwa, wazee wa makanisa kwamba semina hizi ziendelee kufanyika mara kwa mara kusudi zitujenge sisi vijana, kwa sababu ndio msingi na msingi zaidi wa kanisa letu. Bwana awabariki, endeleeni kubarikiwa na semina hizi.
Naitwa Evans Gaspar Mkalimoto, natokea kanisa la Kristo Sabato Mbeya mjini. Nahudhuria mashauriano ya vijana. Mashauriano haya yanatusaidia sisi viongozi wa vijana kwa ajili ya kusimamia vizuri idara, lakini pia na kulisaidia kanisa huko tunakoenda, ili vijana wawe viongozi wazuri kwa kanisa la baadaye. Mwisho wa semina hii tunategemea kwamba kila aliyehudhuria atakuwa na manufaa makubwa kwa kanisa letu kwa ulimwengu.